Naitwa Kutu Mkenya au Mkenya Makope. Nenda pale YouTube, andika Maks Media. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Kazi zipo mingi tu, mambo moto moto. Tukutane Maks Media.
Mabilioni ya pesa. Mambo ya kwamba kijana wangu, hebu watu yaweke pembeni, tuzungumzie Big Big na Clam Vevo, nani tajiri?
Nikwambie kitu kimoja. Wewe kwa nini unasema kwa hiyo utajiri? Kwa sababu anasema tu kwa mdomo, si ndio? Ah, mimi sijui ana shilingi ngapi bwana. Sijui. Lakini mimi naamini hanizidi hela.
Hakuzidi Clam.
Hawezi kunizidi.
Uliona range ambazo amenunua, na range mbili sasa hivi.
Sasa range si utoto ile blaza. Hivi kweli mtu wa una range mjini utoto? Wewe nikwambie kitu kimoja bro. Utajiri unaangalia na mali ambazo unamiliki. Una mashamba mangapi? Una nyumba ngapi? Bro, gari sio asset, gari ni liability. Sio umeelewa? Kwa sababu ukinunua gari utaweka mafuta, utamwaga oil, utafanya sio service, sio utafanyaje, umeelewa sio? Lakini unapokuwa na asset kitu kama nyumba, kinakuingizia hela hakikutolei.
Kwa hiyo Chesco amejenga mjengo, Big Big mjengo umesimama pale. Maeneo gani?
Ah bro, mimi sina nyumba moja. Namshukuru Mungu. Sina nyumba moja, na nyumba kama tano. Na nyumba tano mpaka sasa hivi. Na hizo ndo ambazo nikikuonyesha thamani yake, nasema mambo ulipo, ndio utasema kwamba huyu mtu ni tajiri. Lakini ndio hivyo, sisi ni low key. Kama bosi wangu Issa Tambo, low key, mimi napenda low key, ndio nilivyo maisha yangu yote.
Nikiangalia we ni bonge kweli kweli. Yaani upo kama Rick Ross. Changamoto ya kuingia kwenye mahusiano ikoje pale unapokuwa una approach watoto wakali wa mjini hapa nini? Inakuwaje na wanapokeaje?
Ah, hamna changamoto. Hamna changamoto yoyote kiukweli.
Hawakuogopi labda mwili?
Sasa kwa nini niogope? Ah, niogope mzee, nikwambie kitu kimoja, pesa ndio kila kitu. Sio umeelewa? Alafu hawa wanawake hata ufanye vipi, kama ni swala la kuchitiwa watakuchiti tu, hata uweje. Mara wewe umesikia juzi nani huyo? Nani achana mkeo juzi? Bilionea na nani alikuwa? Of course. Hasa kama Bill Gates anaachana na mkeo, wewe ndugu yangu wewe. Hebu tuzungumzie tu wanawake kwa sababu wana mambo mengi. Tuwaache.
Umeona kapo ya Harmonize?
Waelezee wanawake kwa maneno mawili.
Wanawake maneno mawili. Ah! Walipa mtihani. Lakini mimi binafsi mimi waga siamini kwenye mahusiano. Hivi niko hivyo, yaani waga siamini kwenye mahusiano kwa sababu ukweli ni kwamba nimefanya research, sawa? Binadamu hatujakamilika. Sio unaelewa? Wewe utakuwa na hela lakini kuna kitu utakuwa hauna kwenye maisha yako. Kwa hiyo mwanamke atakuchiti kwa sababu hicho kitu wewe hauna.
We.
Na kwa pia tungekuwa tumekamilika ingekuwa sawa. Hata wewe mwanamke wako hajakamilika, kuna kitu tu una miss utakipata kwa mwanamke mwingine. That's why watu wana cheat. Kwa hiyo ni zoezi ambalo litaendelea vizazi na vizazi, haliwezi kuisha.
Wewe research inaendelea hiyo.
Haiwezi kuisha.
Umeshafikia wapi research yako?
Eh? Research yangu, hiyo research yangu nimefanya kwa muda mrefu sana. Na watu kucheat ni lazima. Mtu akwambia cheat anakudanganya, ni muongo. Au A muongo, B hajapata mtu kucheat naye. Sio unaelewa vizuri. Wewe sasa mtu ukimuuliza nyumbani unaweza kunicheat, kwamba siwezi kucheat, lakini je, swali kama una Jux huyu hapa mzee, jiulize wewe moyoni mwako, atamkataa Jux kwa ajili yako? Jibu ni hapana. Sio unaelewa bro? Kwa hiyo ndio haiwezi kuisha, mambo kuchitiana atakuwepo sana.
Basi kwa kumalizia, natamani utie neno moja kwenye kapo hii hapa, Harmonize na Abby Chams.
Sipendi. Sipendi ile kapo.
We.
Sipendi.
Yaani Harmonize na Abby Chams, yani ile kapo huipendi.
Sipendi.
Kwa nini?
Yaani hawajaendana kwa chochote. Abby Chams yale mambo yetu sisi. Harmonize mzee miaka mingi. Hatuji sisi vijana, watoto wadogo.
Kwa hiyo Abby Chams ni level zako wewe.
Yaani lika langu lile kabisa.
Lakini wewe pia ni mkongwe pia.
Mkongwe. Sasa unafikiri kwamba mimi namzidi umri Harmonize? Wewe unahisi mimi na miaka mingapi?
Harmonize wa 94 ujue.
Wewe unahisi mimi na miaka mingapi? 37.
Mimi miaka 27. Si unaelewa? Kwa hiyo Abby Chams ana miaka 22, sijui 20. Ni rika letu lile. Yani Konde atafute wazee wenzie.
Au sio?
Pale atuache kidogo.
Sawa. Kazi mpya inakuja, maana mwaka umeanza hivi.
Yeah. Of course nilikuwa nimepumzika YouTube na nini, lakini kazi mpya zinakuja. Big Boss ya Clam Vevo narudi, nimefanya mule, kwa hiyo watu wakae mkao wa kula.
Okay. Bwana, shukrani sana.
Mimi nashukuru sana.
Sawa sawa.
Asante.
Umeridhika?